Kwa majina yangu naitwa Agnes Mwadali. Mimi ndo mzazi wa mwanafunzi ambaye alitekwa nyara hapa Voi, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Mimi niliamka asubuhi, nikatayarisha mtoto na akatoka akaenda shuleni. Kuanzia hapo nilijua mtoto ako shuleni, nikashinda tu na shughuli zangu za kawaida. Japokuwa usiku ndio tukaanza kupata simu ya kwamba mtoto inasemekana ya kwamba ako Nairobi. Tukawa na mshangao kwa sababu tulikuwa tunajua ya kwamba mtoto ako shuleni. Kwa kuhangaika hangaika na kufuatilia mambo na simu, ni kweli tukajua kwamba mtoto ako Nairobi juu tuliongea naye, mwenye alimpata alimsaidia na simu na tukaongea naye. Kutoka hapo sasa ndio tukaanza kujipanga vile tutafika Nairobi. Tulitatizika sana, lakini Mungu akatusaidia na babake akatoka, akaenda akaripoti police station. Kutoka hapo akaenda akachukua gari akaenda Nairobi. Asubuhi tukawasiliana, akaniambia kwamba amempata mtoto mahali tulikuwa tumeambiwa. Wakaanza sasa kuandikisha ripoti na wakampeleka hospitali akapimwa, akaonekana yuko sawa, but bado mtoto hajachangamka vizuri. Yangu ni kumshukuru tu Mungu kwa sababu mtoto tulimpata. Tukimuuliza anasema yeye hajui kwa sababu alishikiwa tu Voi na baada hapo akajipata ako kwa gari akiwa amevuliwa nguo, amepatiwa tu t-shirt yao akavaa, na Mungu naye akamsaidia mtoto juu alienda wakasimamisha gari, wakaenda sijui walienda wapi. Mtoto naye vile alipata ufahamu kidogo, akahangaika akafungua gari, milango ya nyuma ilikuwa imebanwa, but akapita kwa driver akafungua ile lock, ndio sasa akapata kuponyoka na akatoroka.
Labda hiyo siku alipokuwa anarudi shuleni utakumbuka ni tarehe ngapi?
Monday ilikuwa tarehe 3.
Ni hii midterm eh?
Alikuwa amekuja half term. Ilikuwa ni tarehe 3.
Tarehe 3.
Na alitoka saa 3 asubuhi juu alikuwa anatakana waripoti saa 5 au wako kwa geti ya shule.
Na hiyo siku yenye mlimpata ilikuwa ni siku gani baada ya Monday?
Ilikuwa ni Monday bado usiku.
Monday usiku.
Kitu saa 4 saa 5 hapo.
Sasa ulipopata hizo taarifa ndo mkawa mmeanza sasa kupanga sasa safari. Safari ilianza usiku.
Safari ilianza usiku saa 6 ndio alitoka hapa.
Lakini wewe hukuenda, mzee ndo alienda.
Mzee ndio alienda.
Kwa majina naitwa Anderson Mungola, Mtaita wa Voi. Niko na mwanafunzi wangu ambayo alitekwa na majambazi siku alikuwa anatoka nyumbani akielekea shuleni baada ya midterm. Kijana alitayarishwa na mama yake mzuri, akatoka hapa kitu saa 3 hivi, akaelekea afanye shopping kidogo na anyolewe ndio arudi shule akiwa amesafi. Tukashinda vyema, kila mtu na shughuli zake za kawaida za siku kubela ya siku. Tukalala usiku tukifikiri mtoto ako shuleni. Kufikia saa 5 tukaamushwa na jirani, tukiulizwa kwamba tunajua kijana ako wapi. Tukasema kijana amerudi shule. Jirani akatuambia hapana, amepigiwa simu, kuna kijana yake amepiga simu kwake akisema kuwa kijana wangu hayuko shule, ametekwa na majambazi na ako Nairobi. Haya, tukaangalia simu zetu, maana tulikuwa tumeweka kwa flight mode. Kuangalia simu tukakuta kuna miss call 11. Baada ya kurudisha hiyo simu moja, tukagundua ilikuwa ni ya mlinzi mkuu wa Daystar University. Tukawasiliana naye, akanieleza kijana vile amemweleza kuwa ameteka nyara, lakini alipofika Nairobi walimwacha kwa gari wao, wakatoka, si walikoelekea hakuna mtu anajua.
Yeye alipopata ufahamu akaona kitu ya muhimu tu ni uhai wake. Akajaribu kufungua mlango ya nyuma ya nani ya hiyo gari ilikuwa imembeba, ikawa imebanwa na kidhibiti cha watoto ambayo inaitwa kwa kizungu child lock. So akajua ya driver hainaga child lock. Akafungua, akajaribu, akatoa lock ya ndani kwa driver, mlango ikubali kufunguka na akatoka akaanza kukimbia. Sasa vile walikuwa wamemtoa nguo za shule na wakamvalisha nguo ya kiraia ambao hata ni mtumba ambao walinunua njiani tu wakamvalisha. Watu sasa wakawa pia akijaribu kila mtu anamuongelesha, sababu akuwa ako na hamaki, ameshtuka, amechanganywa na dawa. Akawa sasa pia watu wanamuona kama si sawa. Kila mtu akawa anamuepuka. Lakini baada ya kufika Daystar ndo akapata usaidizi. Ndio mimi nikatoka hapo saa 6 usiku nikapitia Voi Police Station nikaandika taarifa ambayo kwa ile kitabu cha occurrence wanaita OB, ilikuwa OB namba 2 ya tarehe 3 mwaka huu. Basi nikaendelea na safari, nikaenda Caltex. Bahati nzuri nikapata gari ya mwisho ambayo ilikuwa gari ya Tahmid, ikanibeba mpaka Nairobi. Nikafika kitu saa 1 na dakika kadhaa hivi, nikakimbia mpaka Kilimani Police Station, nikapata kijana na nikafurahi sana, maanake ni maajabu, Mungu ndiye alitenda hii mambo yote. Sasa tukapima, kijana akaandika taarifa yake vile alichukuliwa chukuliwa Voi, na pale pia ikabidi tuweke another occurrence, maana alipatikania Nairobi. Pia wakaandika statement zao, tukampeleka hospitali, akakaguliwa na madaktari na akafanyiwa counseling. So kijana baada ya masaa kadhaa tukatoka huko kwa hospitali kama saa 12 hivi. Baada ya yeye kumaliziwa tukarudi nyumba, tukaenda stage, tukachukua gari ya kurudi nyumbani. Nashukuru Mungu, kijana tulimpata akiwa mzima, hajatendewa mabaya yoyote kulingana na ripoti za daktari. So walimpa dawa tu ile ya kumsaidia kutoa mawazo, na pia tutakaa naye nyumbani kidogo kama hii wiki moja, ndio wiki ijayo tumrudishe shule aende akajiunge na wenzake. Lakini baada ya hivyo nilikuwa nimefahamisha mwalimu wa class, akawa patikani, nikapigia mwalimu wa humanities nikampata. So akafahamisha mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alinipigia simu immediately nikiwa police station saa 6 na dakika 36. Mwalimu alikuwa amenipigia simu na nikamfahamisha kile kitu kimetendeka. Habari ndio hiyo.
Sasa ulianzia hapa Voi Police Station.
Nilipopata habari nilichukua simu na ile hela kidogo ilikuwa kwa simu, tukaamua hiyo ndio tutatumia. Nikapita police station nikaandikisha taarifa.
Ile simu kijana alikuwa anatumia kukupigia alafu anakupata mteja, anakupata simu yako labda iko silent. Ulifuatilia ikawa ni simu ya nani?
Ya, nilikuwa inaitwa Naftali Mbaka.
Ambaye huyo alikuwa ni,
Ni supervisor wa Daystar University wa security.
kwa hivyo inamaanisha hapo mahali kijana alikuwa ni karibu na hapo Daystar University.
Haikuwa karibu, alisema alitembea kama kilomita 4 hadi 3.
Usiku.
Yaani kama kutoka hapa hapa karibu na Voi Town usiku.
Usiku hapo Nairobi.
Yeah. Hapo Nairobi. Ndio.
Na labda ulipofika pale police station Kilimani Nairobi, kuna labda mambo yepi ambayo labda waliweza kushauri kulingana na experience yao?
Okay. Kitu ya kwanza nilipoingia pale, hata ni walikuwa tu kama wana expect mzazi anakuja make. So for wakati nilifika salama, yule supervisor mkuu, yani askari mkuu ambaye ni supervisor, alinipigia simu nikamwambia niko salama. Ya pili akanipigia nikiwa Lukenya, akaniambia kuwa anabadilisha shift na hawezi mwacha kijana kwa wale wenzake, so ataita polisi aje amhandover kwa polisi. So hapo pia nikapewa namba ya yule inspector alikuwa anakuja kumchukua kijana, so pia nikaongea naye. So nikitoka pale nilikuwa kijana ametayarishwa hata kiakili kuwa baba yako anakuja kukuchukua. Ndio.
Sasa ulivyompata kijana pale, labda ndio alikuwa katika hali ambayo si nzuri, kwa sababu amechanganyikiwa na mambo kama hayo. Labda mambo yapi alikuambia kama first hand information?
Okay.
Wakati nilimuuliza kuliendaje, akaniuliza kama kawaida alichukuliwa na boda huwa ambayo inatubeba kama boda ya family.
Na ile inatoka hapa.
Tunaita mgeni tukiwa na shida yote, hata kama ni chochote kitaka, hata kama ni town, tunamtuma, tunalipa pay bill, anatuletea. Ama kama ni kitu cha hapa karibu anachukua, afu akifika hapa tunalipa. So alipochukuliwa na boda akawekwa mahali aliwekwa, akaenda akafanya shopping yake. So baada ya kufanya shopping ndio alikuwa aende kinyozi. Sasa hapo ndio hakujua vizuri vile kulienda, lakini aliniambia yeye alikuwa ameenda kukojoa hapo katikati ya yani, wajua yani, siwezi eleza mzuri sababu maybe alikuwa ameanza kunusishwa, ndio akawa anapelekwa ile direction watu wanataka. Maana yake alishikiwa hapo katikati ya pande wa juu ni prison, pande nyingine ni ACK Cathedral, na pande nyingine ni ile nani ya youth, ile ofisi za youth.
Nakujua.
Yeah, hapo na hapo. Kwa hiyo magari imeharibika haribika, hapo ndo alichukuliwa hapo. Yeah. So walimtoa nguo zote, vitabu, kila kitu chake kile alikuwa nacho walibeba.
Na hivyo vitu hakupatikana.
Hazijapatikana mpaka saa hizi. Yeah. Sasa ile kitu ilikuwa walimvalisha t-shirt na togi hiyo ambayo ako nayo, ndio walikuwa wamemwacha hivyo. Yeah.
Nafikiri itakuwa vizuri pia tuweze kusikiza kutoka kwa kijana atueleze zaidi haswa zilikuwaje.
Haya, sawa, kijana atakuja na mtaendelea naye.
Mzazi alipigia mwenye anatupelekaga town, akaja akanichukua akanipeleka mpaka town, ndo nikafanya shopping yangu ya shule. Nilipomaliza kufanya shopping nilikuwa nafanya ninyolewe. Sasa nilipoenda kunyolewa nikapata line ndefu na nilikuwa nasikia kukojoa. Sasa hizo choo za hapo za municipal hizo za county, hapo sokoni zilikuwa zimefungwa, zilikuwa zimefungwa.
Pale stage. Soko ya juu.
Sasa nikaamua niende hapo juu karibu na hiyo, siwezi onekana nikikojoa.
Tafute mahali kwenye yani nimekuelewa.
Nikaenda nikajisaidia. Sasa kwa hiyo harakati ya kujisaidia nikaona Probox inashuka na watu wawili mbele. Hapo nyuma sikuwa na wawili. Yaani nilikuwa siko sure kama kuna watu ama hakuna. Lakini wa mbele haikuwa kwa nyuma yangu, yaani I was looking at the right inatoka the north, yaani nilikuwa naangalia east inatoka kama north hivi
Ilikuwa inakupata Probox. Nini I mean, Probox ya rangi gani?
ya grey.
Ya grey.
Sasa nilikuwa nisaidia nikaona vile inashuka. Lakini the first thing nilitake nilimwangalia dereva. Ndo saa nikaendelea na shughuli yangu. Sasa ile nimemaliza sijamaliza kufunga belt. Wakanishika, wakanirusha ndani. Nikashangaa nimewekwa kitambaa. Ndo
Hapo ilikuwa ni hapo pale juu karibu na prison hapo. Hiyo barabara ya mchanga iko hapo.
chini ya prison, yaani kama pale
Najua hiyo barabara ya mchanga ukienda hivi inatoka na kule mbele unapanda na moyo.
hapo. Ndo saa wakanishika, wakanitai kabla hata nije kung'ang'ana kutoka kwa shanyika kitambaa kwa pua. Sasa nilikuwa na suffocate hiyo nani, hiyo gas. Ndo nikapata nimeishiwa na nguvu nimelala. Sasa nikaja kushtuka baadaye, hakuna mtu kwa gari, gari limepakiwa nje barabara na wamelock milango yote. Sasa kama kwa nadhani dai bado itabaki. Ndo saa nikaamka, nikaja kufunga milango hapa kando kando ya imelock. Ndo nikakumbuka kwamba ukifungua ile mbele ina unlock milango yote. Ndo nikafungua, nika unlock ya mbele nikatoka, nikaanza kutembea zangu nikienda kutafuta usaidizi. Sasa ile kwa harakati ya kutafuta usaidizi, yaani nilikuwa naomba mtu simu aniamini juu, yaani alikuwa ananiona kama ni mtoto mkora hivi. Wengine Sasa wale wajua Nairobi watu hawawezi saidia na simu kirahisi rahisi.
Naona kama labda ni chokora.
Sasa wanaona kama nimetumwa niibe simu nini. Sasa ndo saa mama fulani hapo akaniona akaona yaani kama akili zangu haziko sawa, yaani kama nimechanganyikiwa tu in short. Ndo akaniita nikamuelezea, akanisaidia na short inanipita magoti. Ndio yani nisisikie baridi. Alafu akaniambia, nikaja kuomba simu kwanza akasema yeye alikuwa anataka tu kunisaidia na short ndio nije niende kutafuta usaidizi. Ndio sasa nikaenda kutafuta usaidizi, nilikuwa mguu chuma. Na nikaenda kutafuta usaidizi, akawa anakubali. Ndio sasa nikatembea tembea ikafika saa moja hivi. Bado nang'ang'ana kutembea, barabara pale ziko nyingi sana, nilikuwa naenda hivi nikirudi hivi na yaani nachanganyikiwa. Ndio nilifika kwa mkiwa mdogo. Sasa nikatafuta barabara.
Ni usiku juu ni wapi?
Ni usiku tu niko wapi? Najaribu kuulizia huyu anapita kina shughuli zake anataka kuongea na mimi. Ndio sasa nikaenda nikapata mzee mwingine anachoma mahindi. Nikamwomba mahindi akanisaidia. Nikakula nikamuelezea. Alikuwa jamaa mwingine wa motorbike. Ndio mtu wa motorbike akanidirect mahali naweza nikapata usaidizi, akaniambia pikipiki yangu sasa ina mafuta, ningekupeleka lakini sasa hata nikudirect mahali unaweza pata usaidizi. Ndio sasa nikamwambia nisaidie, akanidirect Daystar University. Ndio nikaenda. Sasa nilipofika hapo Daystar, najaribu kuomba usaidizi kwanza, mara kwanza walikuwa hawaniamini. Wakanituma kwa msikiti mwingine hapo mkubwa. Nikaenda nikapata bado Waislamu wanaenda kusali. Sasa alikuwa zimpatia simu. Akaniambia nirudi tu mahali nimedirectiwa ama niende Total niombe simu. Ndio mimi nikarudi tena Daystar University, akampigia huyo nani, huyo mtu mwenye alinisaidia na simu, akaniambia zunguka na geti ya nyuma. Fuata ukuta mpaka kwa geti ya nyuma. Ndio nikaenda hapo.
Nikakaa dakika 2 hivi, ndo saa nikakuwa naelezea, wanapiga simu, mzazi ashiki simu. Wanapigia mama, baba, ndugu zangu wote hawashiki. Ndo saa wakati nikachukua simu, nikakumbuka namba ya kazini yangu jirani, akashika simu. Ndo saa nikamwelezea, akampigia uncle yangu hapa pa, yani neighbors. Huyo uncle yangu akamka usiku ndo nani akamwamsha mzee. Mzee akaambiwa, akachukua hatua akampigia walimu kwanza. Ndo saa akapiga simu tena mzee, akasema amechukua gari anakuja Nairobi. Na sasa wakati anakuja ilifika saa 11 za asubuhi ndo akapiga simu akasema alikuwa amefika salama. Ndo sasa akasema huyo watchman akasema time yake ya kutoka ya kushift imefika na hizi niacha pale hivi. Saa akapiga Saa akapiga askari, wakanipeleka huyo askari, huyo manager huyo university na huyo watchman, wakanipeleka mpaka Milimani Police Station.
Hapo ni Daystar University.
Ndio nikaingizwa cell, mzazi akanikujia Kilimani, yes.
Kilimani hapo.
Ndio mzazi akanikujia, tukaongea naye, nikaenda kwa hiyo children's nani ya adoption sikumbuki. Nikaingizwa hapo nikaelezea, nikahojiwa. Ndio saa nikapelekwa hospitalini, nikafanywa check up, niko sawa. Ndio saa nikapata ruhusa na maskari ya kurudi tena Voi Police Station, ndio nikakuja nyumbani.
Labda wakati ingawa kulikuwa na giza hukufanikiwa kuona labda ndani ya hiyo gari kulikuwa na nini?
Kwa gari sikujua kuna nini.
Maana kulikuwa na giza.
Lakini kuna mwenye nilimuona kabisa sura. Lakini sasa sijui ametoka wapi sasa. Lakini sura hata sasa hii dereva nilimuona dereva, juu ndo mtu wa kwanza nilimwangalia.
Kumbuka wakati wanakushika sasa. Sura zako nazikumbuka kabisa. Vile hujui ni mtu wa wapi. Sasa tayari ndo mzazi akakuja akakuchukua ukarudi Voi.
Ndo akanipeleka hospitalini kwanza. Nikaangaliwa, alinipeleka hospitalini kitu kama saa 6. Nikamaliza kutoka, Ndio nikamaliziwa kutibiwa, yaani kuangaliwa kila kitu kama wameweka drug nini, kuna mahali aliniumiza.
Saa 6 mchana.
Ndo tukamaliza saa 12 ndo tukaanza kurudi kwanza.
So mkawa mmerudi Voi sasa. Mlifika Voi Tuesday sasa hapo, Tuesday jioni.
Tuesday tukaa saa 9.
Jioni.
Nasema tuseme Wednesday tu asubuhi.
Wednesday asubuhi. Maana ilikuwa saa 9 usiku. Ndo mlifika huko Voi.
Saa 6, saa 7, saa 8, yes.
Sasa ndo vitu kama vitabu ukumbuke kama vilibaki kwa hiyo gari ama uliviacha kwenye ulikuwa umeviacha pale uliviacha.
Vitabu nakumbuka vilikuwa kwa bag.
Hiyo bagi ilikuwa wapi?
Bag nilikuwa nayo nikaenda kujisaidia.
Kwa hivyo sasa hiyo bagi walienda nayo kwa gari.
Sasa sijui kama walitupa ama walikuwa na gari.
Na ilikuwa ni vitabu peke yake.
Ilikuwa ni vitabu na nguo na shopping.
Na shopping yako ilikuwa kwa hiyo bagi pia. Na labda hela pia ulikuwa nazo
Nilikuwa na pocket money.
lakini pia hiyo labda ilibaki kwa hizo nguo. So sasa hivi ndio huku nyumbani mapumziko kidogo alafu ndio urudi shuleni.
Kuna dawa naendelea kumeza.
Na swali ya mwisho pale ukiwa huko town haukuwa na marafiki wa shule wengine labda hapo ulikuwa peke yako peke yako tu?
Sema wanafunzi, yaani unajua mimi natoka mapema na nifike shuleni mapema.
Huwa usubiri wale wanakuja baadaye baadaye.
Na wao subiri sasa sema kuna wenye walikuwa kwa supermarket sikuwaona, wengine walikuwa kila mtu kwa shughuli zake. Yes.
Sawa, asante kwa hayo maelezo.
Sawa.
So ulikuwa unarudi shuleni Monday tarehe 3. Ulitoka nyumbani saa ngapi?
Kitu hapo saa 2.
Asubuhi. Safari yako ilianza vipi kutoka nyumbani?
Mzazi alipigia mwenye anatupelekaga town, akaja akanichukua, akanipeleka mpaka town. Ndo nikafanya shopping yangu ya shule. Nilipomaliza kufanya shopping nilikuwa nafanya ninyolewe. Sasa nilipoenda kunyolewa nikapata line ndefu na nilikuwa nasikia kukojoa. Sasa hizo choo za hapo za municipal hizo za county, hapo sokoni zilikuwa zimefungwa, zilikuwa zimefungwa.
Pale stage. Soko ya juu.
Sasa nikaamua niende hapo juu karibu na hiyo siwezi onekana nikikojoa.
Tafute mahali kwenye yani ya naelewa.
Nikaenda nikajisaidia. Sasa kwa hiyo harakati ya kujisaidia nikaona Probox inashuka na watu wawili mbele. Hapo nyuma sikuona wawili, yani nilikuwa siko sure kama kuna watu ama hakuna. Lakini wa mbele haikuwa iko nyuma yangu, yani I was looking at the right, inatoka the north, yani nilikuwa naangalia east inatoka kama north hivi
Ilikuwa inakufuata Probox. Nini I mean, Probox ya rangi gani?
ya grey.
Ya grey.
Sasa nilikuwa nisaidia nikaona vile inashuka. Lakini the first thing nilitake nilimwangalia dereva. Ndo saa nikaendelea na shughuli yangu. Sasa ile nimemaliza hata sijamaliza kufunga belt. Wakanishika, wakanirusha ndani. Nikashangaa nimewekwa kitambaa. Ndo
Hapo ilikuwa ni hapo pale juu karibu na prison hapo. Hiyo barabara ya mchanga iko hapo.
chini ya prison, yani kama pale
Prison. Najua hiyo barabara ya mchanga ukienda hivi inatoka na kule mbele unapanda na Moi.
hapo. Ndo saa wakanishika, wakanitaka kabla hata nije kung'ang'ana kutoka kwa shanyika kitambaa kwa pua.
Sasa nilikuwa na suffocate hiyo nani, hiyo gas. Ndio nikapata nimeishiwa na nguvu, nimelala. Sasa nikaja kushtuka baadaye, hakuna mtu kwa gari, gari limepakiwa nje barabara na wamelock milango yote. Sasa kama kwa nadhani dai bado itabaki. Ndio sasa nikaamka, nikaja kufunga milango hapa kando kando ya imelock. Ndio nikakumbuka kwamba ukifungua ile mbele ina unlock milango yote. Ndio nikafungua, nikaunlock ya mbele, nikatoka, nikaanza kutembea zangu nikienda kutafuta usaidizi. Sasa ile kwa harakati ya kutafuta usaidizi, yani nilikuwa naomba mtu simu aniamini juu, yani alikuwa ananiona kama ni mtoto mkora hivi. Wengine Sasa watu wajua Nairobi hawawezi saidia na simu kirahisi rahisi.
Naona kama labda ni chokora.
Sasa naona kama nimetumwa niibe simu nini.